Jamii mkoani Njombe imetakiwa kuwa na utamaduni wa kuwasaidia watoto yatima, hasa wale ambao wapo katika vituo vya kulelea watoto, badala ya kuachia majukumu hayo mikononi mwa wasimamizi ama mashirika yanayojitolea kulea watoto hao. Kauli hiyo imekuja baada ya kituo cha kulelea watoto cha Tumaini Ilunda kilichopo mkoani Njombe kukabiliwa na uhaba wa chakula, mavazi na mahitaji mbalimbali, huku baadhi ya jamii ikichukulia jukumu hilo ni mzigo wa waanzilishi. Messi Sekabogo anaripoti kutoka Njombe.
Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili hapa nchini, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanajitokeza kusaidia watoto hao. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Wilbrod Mutafungwa amewaongoza wadau hao.
Ukatili wa kijinsia na watoto ni jambo ambalo linapigwa vita, ni jambo ambalo linapigwa vita kisheria, lakini ni jambo ambalo linatakiwa kupigwa vita na Watanzania wote, kwa sababu huo ni wajibu wetu.
Uongozi na wasimamizi wa kituo hicho pamoja na kushukuru wadau na jeshi la polisi wanachukua nafasi hii kutoa ombi kwa jeshi hilo pamoja na jamii kujitolea kwa hali na mali kwa watoto hao.
Kuna wengine mna watoto wameshakuwa, nguo zile za watoto hamna wa kupeleka, tuleteni sisi, tutafua, tutaweka dawa, tutawapa watoto na zitawafaa. Hao watoto wanapatikana wapi? Shida iko kwenye jamii yetu tunakoishi.
Wadau wanaona ipo haja kuunga mkono jitihada za wafadhili.
Tu wafanyabiashara wenzangu, kwa sababu kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri wafanyabiashara wenzangu, faida wanazoweza kupata wajaribu na wenyewe kupita kwa watoto yatima kama nilivyoweza kupita mimi hapa, watoe misaada.
Kwa watu ambao wameleta watoto wao pale, kama ndugu zao wapo, wao wanajitahidi kuja kuangalia wale watoto kwenye kituo cha watoto yatima wanaendeleaje.
Kituo hicho kinachomilikiwa na kanisa la Roman Catholic kilianzishwa na raia wawili wa Italiano, Mama Fausta Pina na Father Tarcisio Moresh, walioanza kwa kuwalea watoto hao nyumbani kwao kijiji cha Mtwango mkoani Njombe. Messi Kabogo, Azam News.